Inaonekana kabisa ligi yetu, uchumi na vilabu vina uchumi ambao unaeleweka kiasi kuliko hata vilabu vinavyotuzunguka East Africa. Ukiangalia ndio maana wachezaji mwanzo walikuwa wanatoka Kenya kwa sababu hapa ni jirani, wanakuja kwetu hapa, lakini sasa tunapata wachezaji kutoka nje ya mipaka, mpaka wanatoka Ulaya wanakuja kucheza, wanatoka Brazil, Amerika wanakuja kucheza katika ligi yetu. Uchumi ukiwa umeimarika mzuri na miundombinu ina support na ruksa ya TFF wamesema wachezaji wasajiliwe 12 wa kutoka nje. Kwa hiyo mlango umefunguka na watu wanaangalia kuna malisho Tanzania, kwa sababu wameona vilabu vinafika quarter final katika champion, na hii ndio maana watu hata wachezaji wanatupia jicho katika ligi ya namna hii kwamba nikienda kule angalau basi naweza nikaonekana kwa kupitia Tanzania na ligi yao ya NBC Premier League. Ukiangalia mwaka 2008 kama ulivyosema ulikuwa upande mmoja kwa sababu ya uchumi, vile vile ulikuwa na tatizo na timu ambazo zilikuwa zinaweza kuishi, timu za majeshi za taasisi namna hiyo, kwa sababu zina uwezo wa kuwapa wachezaji mishahara. Sisi kama walimu tumefundisha timu hizo tunaona, lakini tumefundisha timu za mtaani vile vile ambazo hizi za wanachama nasema unaweza kukuta mshahara mchezaji hapati miezi mitatu. Kwa hiyo unategemea nini? Mchezaji anataka kula, anataka kuishi, ana familia na anapata matatizo, anapata stress katika kichwa. Huwezi kumwambia mchezaji afanye vizuri akafanya vizuri. Kwa hiyo unaona hata ligi ilikuwa haina ushindani sana. Vilabu vingine Simba, Yanga ndio walikuwa wametawala ligi. Lakini sasa unaweza kuona upinzani unafanyika, hata kilabu cha mwisho kabisa wa ligi inaweza kaleta tabu katika timu kubwa ambayo inaongoza ligi. Mchezaji Faisal nikimzungumzia ni kijana mwenye nidhamu. Nikiwa kama mwalimu wake mimi katika kocha nilikuwa msaidizi, lakini baadaye nikaja kuwa kocha, niko naye Faisal. Nidhamu alikuwa nayo, wala hakuonesha utovu wa nidhamu kwa aina yoyote mazoezini wala wapi, hajai kuonesha utovu wa nidhamu Faisal. Sijui kama atabadilika siku mbili hizi ambazo sikuwepo, lakini kikubwa